Wewe unataka kutuambia nini?
Ngoja msikilize.
Kwamba ni mwizi huyu, tafadhali naomba mnisikize kidogo.
Ndio.
Hebu naomba niwaulize kitu.
Ndio.
Kuua dhambi sio dhambi?
Kuwa ni dhambi, lakini ukatuibia.
Kuiba dhambi sio dhambi?
Kuiba dhambi.
Sasa unadhani kwamba huyu kaiba, utakapomuua utakuwa umepata faida hasara?
Huyu inabidi astahili apate hukumu yake ili kusudi siku nyingine watu kama hawa.
Hapana. Hebu naomba twende kwenye maandiko.
Iwe fundisho.
Naomba twende kwenye maandiko. Sawa eh?
Ndiko.
Mwanzo kwenye maandiko ya Mungu.
Ndio.
Mwanzo sura ya 9 inasema hivi: atakaye mwaga damu ya mwanadamu mwenzake, damu yake huyo itamwagwa na wanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Sawa.
Wewe mchungaji unatuzingua bwana, huyu mwizi katuibia bwana ndugu yangu bwana.
Sikiliza nikwambie.
Bwana mchungaji, ngoja kwanza. Kama ingekuwa wewe umeibiwa ungefanya nini?
Nikwambie kitu. Hebu fikiria.
Ngoja, sema.
Ngoja, utakapotenda dhambi wewe ya kuua, iwapo
Tuashumu kwamba ndio umeibiwa. Tuashumu kwamba ndio umeibiwa. Unafanya nini?
kuna sheria jamani.
Unamsamehe, unamwachia? Wewe usitanie wewe mchungaji.
Kuna sheria jamani.
Haya, ongea, ongea.
Usiue. Sawa eh? Lakini pia mstari wa 15 unasema hivi, usiibe. Sasa iwapo utaiba, wewe unamhukumu kwa kumuua.
Sasa mbona huyu kaiba? Ndio.
Unadhani kwamba umepata dhambi hujapata dhambi?
Kwa hiyo dhambi nitaipata, lakini na yeye huyu anastahili kifo.
Sasa sikiliza, kwa mtu ambaye anaua adhabu anayoipata.
Anastahili kifo huyu.
Sikiliza, adhabu ya mtu anayeua, Mungu anasema hivi. Kitabu cha Walawi sura ya 24 mstari wa 17 inasema hivi, na mtu ampigaye mtu hata akafa ni lazima atauawa. Hivyo wewe ukimuua huyu leo, ipo siku itafika na wewe utakufa, kwa sababu anayeishi kwa upanga atakufa kwa nini? Kwa upanga jamani. Sawa sio sawa?
Ni kweli, lakini inawezekana.
Ni kweli eh?
Sasa kashatuibia.
Sawa. Sasa kuna swala linasema hivi, Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 unasema hivi, msipowasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi.
Ila wauni inaweza kuwa kweli eh.
Umeona eh?
Huwa ni dhambi wanangu.
Kuua ni dhambi.
Huwa ni dhambi, tumwacheni mchungaji aende.
Msifanye hivyo jamani. Sawa jamani.
Wanangu, sikilizeni, tumeshaelewa. Hawezi akarudia. Mchungaji tunaomba muombee hapa mpaka mganga
Isaya anasema hivi.
Amezoea hao.
Sawa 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 kijana, nimeshakuelewa.
Mchungaji,
Utabarikiwa tu, nenda. Hamna shaka.
kama uko pamoja naye ataingia kwenye 18 huyo.
Hapana mtumishi. Usijali, usijali, ataisha. Sawa. Sawa. Kijana, nyanyuka. Pole pole pole. Unaitwa nani?
Naitwa Kobi.
Unaitwa Kobi.
Kobi.
Kijana mzuri, unashiriki matendo maovu kama haya jamani. Eh? Utakufa ndugu yangu. Pole sana lakini. Sawa eh? Ila nakuomba uje kanisani kwangu basi. Sawa eh? Haya, uache kabisa hayo mambo. Uende kwa amani. Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako sana palipo juu. Tunasema asante Baba kwa kuwa mchana wote ulikuwa nasi. Tunasema asante kwa ulinzi wako mkuu. Lakini Mungu, wewe ndio muweza na wewe ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hana ujanja wote mbele zako. Tunasema asante Baba kwa kuwa umetukinga na mabaya mengi, umetukinga na mapepo wachafu na wanga na majini na mashetani na kila kitu kibaya Baba umetuepusha. Tunasema asante Baba kwa kuwa uliniwezesha kuweza kumtetea yule kijana ambaye alikuwa akitaka kupigwa na vijana wenye hasira kali. Tunasema asante Baba kwa kuwa Kuwezesha mimi kuweza kuwanenea watu maneno yako.
Lazima Mungu kwa jina lako lenye nguvu na lenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo.
Hivyo Mungu wangu wa mbinguni, nasema asante kwa kuwa wewe ni muweza. Nasema asante kwa kuwa umemwezesha yule kijana kuwa hai hadi sasa. Lakini Baba, kwa nguvu zako na uweza wako uliweza kushusha neno lako pale kwa nguvu zako zote na uweza wako Mungu, na mkono wako ukashuka kwa nguvu zako ukaweza kumsaidia yule kijana ambaye sasa hadi sasa yupo hai. Mungu wangu wa mbinguni, na kuomba uweze kumbariki yule kijana ili aweze kukufuata wewe katika maisha yake yote. Mungu, angalia kijana alivyopotea, lakini nguvu zako na rehema zako, na kuomba Baba wa mbinguni uweze kumjalia yule kijana uhai tele, aweze kukufuata wewe, kwa kuwa Baba lile tendo alilo kalifanya ni baya na matendo yake ni machafu. Mungu wa mbinguni, na kuomba ukamjalie neema yako na baraka zako aweze kukufuata wewe katika maisha yake yote. Alikuwa peke yake, lakini Mungu kawa naye kwenye mikono yako salama. Nasema asante Baba, na ukaendelee kutulinda nasi unapoenda kupumzika usiku wa leo, kwa uwezo wa jina lako takatifu nasema amen.
Baba mchungaji, kuna mgeni wako alikuja kukuulizia.
Ndio. Yukoje?
Ni mwanaume hivi mrefu kidogo.
Sawa, bila shaka atakuwa Mr. Dani. Niliahidiana naye kwamba aje hapa, kuna swali tutakuwa tulizungumzie.
Alikuja akakuulizia, nikamwambia kwamba mchungaji ametoka.
Sawa tu, nafikiri kesho nitaenda kumtafuta au nitaenda nyumbani kwake ili niweze kuongea naye.
Basi sawa.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 unasema hivi: msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi.
Ila wauni inaweza ikawa kweli eh.
Umeona eh?
Huwa ni dhambi wanangu.
Huwa ni dhambi.
Huwa ni dhambi, tumwacheni mshikaji aende.
Msifanye hivyo jamani. Kijana mzuri unashiriki matendo maovu kama haya jamani, eh? Utakufa ndugu yangu. Pole.
Na mchungaji.
Jana nimefika nyumbani, mama mchungaji akaniambia kwamba ulikuja pale, na ingawa kujitambulisha, lakini nikajua ni wewe tu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, jana nilikuja mchungaji.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya sikuweza kukuona.
Nafikiri ulikuwa umekuja kwa sababu ulinidokeza tu kuhusu swala lako la ndoa.
Ndiyo.
Nikakwambia uje nyumbani ili tulizungumza, kwa sababu jana ulinikosa, nikaamua nikufuate ili tulimalize.
Ndiyo mchungaji.
Kwa jinsi ulivyokuwa umeniuliza siku ile, ndio maana nikakwambia uje nyumbani tuongee zaidi. Swala la ndoa upande wa Kristo wengi huwa tuna taratibu kwamba unatangaza Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, ya tatu, yani kwenye ibada unawatangazia waumini kwamba kama kuna mtu mwenye pingamizi lolote kuhusu hiyo ndoa aseme kabla hatujafanyaje, hatujafungisha. Na wakati huo huo ndani ya hizo wiki tatu mafundisho ya ndoa yanakuwa yanaendelea kwa wote wawili, wewe na mchumba wako. Lakini kama kanisa tunashauri mnapokuwa mmemaliza process zote hizo, muende kupima afya zenu, hasa HIV, ndipo tunaruhusu kufunga kabisa ndoa. Sawa bwana Dani.
Unaendaje?
Hivi na mchumba wako
Yupo.
yupo eh?
Yupo. Nimwite umsalimie mara moja sababu anapika.
Itakuwa ni vyema
Bibi. Bibi. Bwana mchungaji amekuja. Atakuja kukusalimia.
kwa vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mchungaji. Asante. Nashukuru. Jisikia nyumbani.
Asante, unaweza kaendelea.
Mchungaji,
Haya.
haya. Karibu.
Nashukuru. Kwa hiyo Bwana Dani, ukishatimiza vitu vyote hivyo na umeenda kupima, umepima afya zenu, tunaruhusu, tunawafungisha ndoa.
Bwana mchungaji.
Ndiyo Bwana Dani.
Mimi na imani kabisa ni mchungaji, lakini pia ni mchungaji wa mjini ambaye unaelewa mipango inaendaje. Yeah, nataka tuyasawazishe tuweke sawa. Mimi masuala ya kuja kubeba bwana sina haja nayo, siyataki. Kwa hiyo mimi kuna chochote kile.
Nini? Unamaanisha kwamba unipe rushwa?
Hapana mchungaji, si kwamba nakupa rushwa.
Basi, yani suluhisho ni kwamba kupima, majibu yakitoka ndipo tutaruhusu kufungisha ndoa, la sivyo sifungishi ndoa.
Ila tu
Sawa Bwana Dani?
tumishi.
Hilo ndio swala la msingi kabisa.
Washikaji, kilichonikuta jana ni shida. Yaani akatiza mtaa wa kwanza tu, wa pili nikakwapua simu hizi thamani kama 800,000. Basi wale jamaa ndugu zangu si wakanigundua, nigundua akaanza kunikimbiza, kimbiza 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 mbele. Nakutana na mtu akanipiga bonge la bunda chini chali pale pale, jamaa wakaanza kuchanga hela bwana. Kuchanga hela, kumbe wanaenda kununua mafuta, wakanimwagia mafuta mwili mzima chapa chapa. Jamaa akatoka na kibiriti anataka kuniwasha. Yeye anataka kuniwasha tu. Akatokea mtu ambaye hanijui wala simjui. Umeona? Bwana akaniambiaje? Bwana akaanza kuwapa neno pale mmoja mmoja, kuwapa neno, kuwapa neno. Mmoja mmoja akaanza kata chochoro. Kila mtu anaingia chochoro lake. Bwana nikabaki mimi pamoja na huyu mchungaji. Sasa akaniambia, we unaitwa nani? Mimi bwana naitwa Kobi. Bwana Kobi, nenda kwa amani na Mungu upo. Yunawe. Basi kweli bwana nikatoka pale. Mimi rafiki yangu sijaguswa hata kidogo ndugu zangu.
Sasa Kobi, unafanyaje issue za kishamba kama hizo rafiki yangu?
Nilikamata ndugu yangu.
Afu kwa nini unakuwa na tamaa na vitu vidogo baba?
Sasa Kobi, sikia. Usije ukarudia issue kama hizo.
Poa bwana, mimi wasikie.
Kwa kuwa wewe wa kwangu kwambia, na kama unaona nimekosea basi nisamee mie.
Sasa hapa mimi nimekuja kukusalimia au nimekuja kunipa hayo mambo yako?
Jamani, yote kwa yote, wala sikwambii vijembe mdogo wangu, nakwambia tu kitu kilichopo. Eh? Wewe mtu mzima ushanifahamu. La muhimu na la msingi, umeshafanya sana hiyo kazi. Iache kaka mdogo wangu. Haya, mimi ubaya wangu uko wapi? Eh? Mtu umwambia wake umefanya hiyo kazi, si ndio? Eh? Muda mrefu Umepata kaburi la dunia nyumba, umepata gereza la dunia gari.
Sikiliza. Mimi nimepata gari nzuri, nimepata nyumba nzuri kwa ajili ya kazi hiyo.
Siwezi jua umeandikiwa wapi kifo chako ndugu yangu, lakini Mungu tu akunusuru. Mbona nafikiri angekuwa mtu mwingine ningemwambia. Nimuone anapangiwa kuni hapo anachomwa. Ningeona tu watu wanaoka mkate wao basi. Lakini we wangu damu yangu.
Sasa siwezi kuacha mimi hiyo kazi. Au ulikuwa unapenda tu mimi nikae maisha haya, yale maisha. Umeona mabovu yale maisha. Mimi hapa nimekuja kukusalimia. Umesikia? Kama unataka hela nikupe. Umesikia? Kama unataka hela nikupe.
Ndio.
Sawa? Au una hela unakataa?
Hela ikataliwi na mtu kazi.
Sasa kwa taarifa yako, hiyo hela yenyewe sikupi. Naona unanyayusha tu hapo.
Nenda nazo, watakapokuchoma moto utarisi tu majumba yako na magari basi. Mimi kusema wajibu. Nimekwambia, nimekuelekeza. Unakataa kusikia. Hayo yako mimi tena atakuwa yanihusu. Ila tu pale utakapochomwa moto pale ndio utakumbuka dadangu alikuwa anasema nini, au atakapokulenga vizuri wenye sheria zao wakakupiga wakakutoa ubongo na manati ya kizungu ndio utajua. Makubwa. Nakwambia maneno mazuri, nakwambia mambo mazuri. Leo nimekuwa ninabwabwaja, leo nimekuwa ninaropoka. Ngoja mdogo wangu leo utakapokutoka. Tunakufa tu kwa amri ya Mungu, joto watu wanaliona. Tunavua sio kwenye vitabu vya dini. Leo ndugu yangu mtu akakutoa uhai hivi unajiona? Kavu kavu. Jino tu. Tuna bila ganzi shughuli. Usinitishe babu we. Eti hela nitakunyima. Ninyime hela. Yaani nini mimi? Hela zako hizo za ufisadi mimi nataka. Ukinipa napokea babu. Ukininyima basi sikuombi. Kwani lazima? Nataka nikuabudu, usikwambie ukweli. Ukweli nakwambia na kukuchamba na kuchamba. Vipi babu? Unajijua mwenye moto wako na kuni zako utateketea mwenye hapo utakapokuwasha. Wewe ukae tu kazi yako unabigijia watu. Wewe kila siku tu unabigijia watu unawaibia hela zako. Wanasononeka, wakisononeka nao unapata shida. Sasa utajijua mwenye mbele ya safari.
Naona umekuja na huyu binti na ninamwona analia tu. Mungu anakupenda.
Ni kweli ba mchungaji. Huyu dada mimi nimekutana naye mitaani. Aliponililia shida zake, nami niliona sina budi ya kumsaidia kwa sababu Mungu amenituma niwatafute wanakondoo wote waliopotea na niwarejeshe mbele za Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikakuletea ili apate maombezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti, unaitwa nani? Vanessa. Usilie. Sawa?
Yatakuisha mama.
Kwa Yesu
Yote yatakwisha. Hebu tuambie nini tatizo mpaka unafikia kiasi cha kulia hivyo?
Mchungaji, nitaelezea kwa ufupi, ila naona hataki kusimulia.
ndio. Hapana, simulia.
Mchungaji, ilikuwa hivi.
Kalonda singezaliwa singekuwaje, singemuua mama.
Eh bwana eh.
Wewe bwana wewe. Yaani wewe niache. Yaani leo nilikuwa kama harusi mabele.
Ah.
Nakikatia huku. Huku. Hapa. Hapa.
Ah, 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 ah.
Ila hebu kaka.
Sikiza kwanza. Najua hapo yaani ushakunywa nyingi sana. Asili hapa angu.
Sasa wewe unamchokoza kungwi kati mwali hujamuona.
Eh, niambie sasa.
Mwanangu poa, vipi?
Ah, sema nini? Kuna mademu hapo kati alikuwa anazingua.
Nini?
Wanazingua. Tazikulika sasa. Piga wala fokofoko kila kitu. Ah.
Sasa umekosea.
Ah.
Wewe ungenikamatia ukaniletea mimi hapa, si unajua shughuli zangu?
Ah, vinakabatika sasa basi.
Eh.
Ah, foko foko kila kitu tabatika wote. Mwizi mwizi. Ah.
Wanakuita mwizi. Nikipata taarifa ya msiba. Taarifa ya msiba nikipata sasa hivi.
Nimesema kidogo. Unapiga wengi kitambi kifua kifua.
Shemeji anafaidi.
Wifi yako bwana, shemeji yako wewe mtoto wa kiume. Lakini nao umenivutia. Basi mwanangu. Hebu kwanza tukumbuka enzi kidogo. Ah. Halo, akikuona wifi yako hapa wivi moja kwa moja. Mzee Sufu anakuambia mpe yote. Wewe unaibania bania tu umeweka hivi. Kaa kipaji cha kuku. Mziko la kula midonda sio mbaya ila kupenda. Kaa mbali nami nisha, kaa mbali nami kama kibaka kuomba lifti kwenye defend. Kaa mbali nami. Penda. Kaa mbali nami nilisha, kaa mbali nami. Kaa mbali nami nilishapenda. Wewe umekufa na ah! Hey, mzigo na ngata ngoja. We. Ah! Ah! Ah, pumbavu. Yaani hapo umebakisha maini tuna mapupu. Ukiatema hayo maiti. Ah!
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mchungaji.
Pole sana.
Pole sana dada Vanessa.
Sawa. Pole sana.
Na leo
Lakini
nimeamua kutubu dhambi zangu zote mchungaji. Nimechoka maisha ya kitumwa.
pole sana. Yesu asifiwe. Yote yatakwisha. Sawa? Na omba ufuatishe maneno haya ya kitabu kitakatifu. Sema, Ee Mungu,
Ee Mungu,
unirehemu
unirehemu
sawasawa na fadhili zako,
sawasawa na fadhili zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
uyafute makosa yangu,
uyafute makosa yangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unitakase dhambi zangu,
unitakase dhambi zangu,
maana nimejua mimi makosa yangu.
maana nimejua mimi makosa yangu.
Sema, mimi Vanessa nakuja mbele zako,
Mimi Vanessa kuja mbele zako
naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu
nakuomba Mungu unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu
na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Haya, piga magoti. Muweza wa vyote, Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako sana palipo juu. Nasema asante Baba kwa kuwa nasi, tunasema asante Baba kwa siku ya leo, tunasema asante kwa kuwa Baba umemrudisha kondoo wako katika kundi lako. Mungu wangu, ninakuomba katika jina lako kuu, katika nguvu zako kuu na katika maajabu yako yote, Baba, ukamshushie nguvu za ajabu huyu binti ili aweze kuachana kabisa na matendo maovu. Kwa kuwa Baba, sehemu uliyomtoa mfanye asiyakumbuke tena makosa yake, bali aendelee kujifunza maneno yako matakatifu na kumjenga kiroho. Katika uwezo wako na nguvu zako Baba, naamini katika siku zote za maisha yake ataendelea kukufuata wewe na kukutumikia katika maisha yake. Ninavunja kila aina ya mikataba ya shetani na kwenda kinyume na kila aina ya mapepo wachafu na kwenda kinyume na kila aina ya mapepo ya wakahaba. Mungu wangu wa mbinguni, naamini kabisa kwamba nguvu zako na uweza wako ni wa milele. Katika jina la Yesu Kristo Baba, naomba haya na kushukuru. Amen.
Asante sana baba mchungaji.
Usijali, nguvu ya Mungu inatenda kazi, sawa?
Kwa sasa ushakombolewa. Mchungaji, shirikiana.
Sasa binti, unapaswa uwe unahudhuria katika ibada Na pia uwe unakuja katika mafundisho siku za Jumanne ambayo hapa kanisani kwetu huwa ni saa 10 jioni siku ya Jumanne, sawa?
Sawa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Fanya nini? Sikiliza. Mimi ninatoka. Sitaki mtu akigonga mlango umfungulie kabla hujapiga simu na nikakujibu kama umfungulie au usimfungulie. Na mziki. Fungulia saizi yako, sitaki pale pale. Kwani sitaki mtu ajue kama wanaishi watu ndani. Ninakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, jioni ya leo ningependa tujifunze somo linalohusu vijana. Amen. Nadhani ninapozungumzia vijana tunaelewa ni watu wa aina gani. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kijana ni mtu ambaye ana nguvu. Amen. Hivyo kijana kama kijana lazima utambue kwamba wewe ndio unayepaswa kufanya kazi ya nani jamani?
Ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Ninavyoamini mimi na hata maandiko yanavyosema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwamba ukiwa kijana, sawa, ndio wakati wa kumtumikia nani?
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapokuwa mzee hutoweza kufanya kazi kwa sababu huna nini?
Mwenye nguvu.
Kijana ndio tegemezi kuu katika jamii. Ukiangalia asilimia kubwa ya vijana ndio wanaosababisha watu tunapata chakula, kazi zingine zinaenda ni kwa sababu ya kijana. Hivyo hata kazi ya Mungu itasonga mbele kwa sababu ya nani? Ya kijana. Hivyo kijana kama kijana, jitambue siku zote, tambua kwamba kijana ndio anayepaswa kufanya kazi ya Mungu. Amen.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame na tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa jioni ya leo. Tunasema asante Baba kwa kuwa umetulisha neno lako takatifu. Tunasema asante kwa kuwa umesisitiza sisi vijana tuifanye kazi yako. Tunakuomba Baba, neno lako likawe baraka kwetu, na pia Baba likatuwezeshe sisi tuweze kufanya kazi yako katika siku za sasa na za baadaye. Kwa utukufu wa jina lako takatifu, amen.
Amen.
Nyingine tena ambazo tumezipanga zile zote tuweze kuwahi, sawa? Alafu Baraka, baadaye nakuomba uje ofisini.
Sawa baba mchungaji.
Sawa. Ni hivi, mtu yoyote ambaye anakuja na kuingilia katika maamuzi yako au mambo yako binafsi, yeye kwa kitu gani kizito? Kwa sababu gani wewe mchungaji wa aina gani? Wewe mchungaji wa miaka gani? Nimemwambia mipango yote ya mjini, sikiliza bwana. Hizi biashara kama vipi, ganji ipo. Wewe niandikie tu biashara za kwenda hospitali kufanya nini, kufanya kazi gani? Akanitilia mimi roho mbaya. Sasa basi, amemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga. Nafikiri mnanielewa.
Haina shida.
Yesu anajifanya anajitia mjanja. Ni fresh, ni fresh. Mimi nimetaka mpaka kumpa hela.
Sawa sawa mkubwa, sisi tutafanya kama unavyotaka.
Yeye kama hivi.
Hiyo haina shida mkuu. Tutafanya kama jinsi ulivyotuagiza.
Yeye ana crew ya waumini, mimi na crew ya watu wabaya.
Yes.
Mchungaji nani? Kuna wachungaji wangapi duniani? Ajifanyia anajua dini sana. Anajua afya za watu sana. Kama vipi nanianzisheni?
Haina shida.
Au sio? Basi poa, nendeni tupane taarifa baadaye tujue inakuwaje.
Haina shida mkuu.
Au sio?
Sawa sawa.
Poa.
Na nini? Eh? Unajisikia vibaya, unaumwa au ni nini? Unahisi kichefuchefu, ni muda gani? Okay. Pole mke wangu, ila naomba kesho ujiandae twende hospitali kucheck, labda inaweza kuwa ni malaria.
Sawa, lakini hata siku zangu sasa.
Ha? Hata siku zako pia uzioni?
Ndio.
Ni muda gani sasa? Nadhani kesho tukienda hospitali tutacheki pia, tutajua ni tatizo gani.
Sawa.
Haya. Pole sana mke wangu.
Kwa maana hiyo ninachohitaji kwamba ngome iwe salama, iwe fresh, hamna kitu ambacho kitasumbua.
Sasa.
Umeme, maji, kila kitu, ving'amuzi, kila kitu vimelipiwa.
Sawa.
Kaeni, hii ndio ngome yetu, hii ni ngome. Kaoleni ngome kipindi ambacho mimi sipo.
Sawa sawa.
Sawa. Mimi nakwenda huko na mishemishe zangu za kuzifanya, isitoshe vile vile nabadilisha angalau hali ya hewa kidogo. Kwa askari wangu wote mko hapa, najua hamna kitu kinachoharibika.
Hiyo haina shida.
Si tumeelewana?
Kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa bwana.
Haina shida.
Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, sisi wakaji.
Haina shida.
Hey, baby. Mizigo imeshaingiza kwenye gari?
Yeah, mizigo yote iko kwenye gari. Ingia kwenye gari tuite, tuondoke sasa.
Sawa. Mambo vipi? Imekuwaje?
Ndoto.
Ndoto gani hiyo unanishtua?
La.
Za saizi.
Salama hivi.
Samahani, naomba maji ya kunywa.
Oya. Lete maji ya kunywa, kuna mgeni huku. Changamka. Haya, karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi, jambo?
Sijambo, shikamoo boss.
Marhaba.
Kevi. Kevi. Kevi.
Naam.
Njoo. Kevi. Tunafahamu kama wewe ni babako eh?
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Mama Kevin.